Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limekuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa AMECEA ambao utafanyika nchini mwezi Julai mwaka huu, ambapo zaidi ya maaskofu 100 na takriban mapadri 400 kutoka nchi wanachama wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huu, huku mada kuu ikiwa ni utunzaji wa mazingira kwa maendeleo endelevu ya mwanadamu. Mikutano hii ya AMECEA kwa miaka iliyopita imekuwa na mafanikio makubwa katika historia ya Kanisa Katoliki barani Afrika na duniani kwa ujumla, huku ikileta matunda chanya kwa taifa la Mungu. Moja kati ya matunda ya AMECEA ni uanzishwaji wa jumuiya ndogo ndogo za Kikatoliki, wazo ambalo lilianzia katika mkutano wa sita wa AMECEA uliofanyika jijini Nairobi katika seminari kuu ya Mtakatifu Aquinas jijini Nairobi mwaka 1976, na ukiwa na kauli mbiu ya uundaji wa jumuiya ndogo ndogo za Kikatoliki katika ukanda wa AMECEA. Lengo la kuanzishwa kwa jumuiya hizi ndogo ndogo za Kikatoliki ilikuwa ni kutafuta namna ya kuishi maisha ya kanisa kama familia ya Mungu na kuyaweka katika matendo, ambapo kuanzia hapo suala la jumuiya ndogo ndogo limekuwa ajenda ya kudumu ya AMECEA. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, lengo la makala haya ni kukupitisha katika hali ya jumuiya ndogo ndogo nchini Tanzania miaka 46 tangu kuzaliwa kwake, ili kufahamu jinsi gani mababa askofu walivyotekeleza wazo hili ambalo limekuwa msingi wa ukuaji wa imani kwa Kanisa Katoliki nchini Tanzania.
Karibu, karibu, karibu AMECEA.
Jimbo Kuu Katoliki Mbeya mpaka sasa lina jumla ya parokia 58 na jumuiya ndogo ndogo za Kikatoliki 3150, likiwa chini ya Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga ambaye pia ni rais wa Baraza Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, na hapa anaelezea kuhusu maana ya jumuiya hizi na muundo wake nchini.
Jumuiya ndogo ndogo inaundwa na waamini wanaoishi maeneo jirani, waamini wa Katoliki wanaoishi kwenye maeneo jirani. Kaya zao kwa sababu ya ujirani zinajiunda, zinajiwekea mfumo wa kushikamana na kujiongoza. Inapendekezwa kaya takriban 15 zikae pamoja, ziungane pamoja, zijiunde kama jumuiya ndogo ndogo. Na katika jumuiya hiyo kunakuwa na uongozi, mwenyekiti na viongozi wengine wa kumsaidia. Na hawa wanakaya ambao wako karibu wanategemewa kukutana kwenye mikutano rasmi ya kijumuiya. Zaidi wanategemewa kufahamiana na kusaidiana katika kuishi maisha yao ya Kikristo na maisha yao ya kijamii. Kwa hali hiyo, jumuiya ndogo ndogo imekuwa ni chombo cha kumfanya kila mtu asijisikie mpweke, ajione kwamba ninaye ndugu jirani hapa, tunaweza kuzungumza, tunaweza kuwasiliana, akafahamu shida zangu na mimi nikafahamu shida zake na tukasaidiana. Sasa ni chombo rasmi ambacho kinawakutanisha watu wa kaya tofauti tofauti. Tunaelewa uhalisia wa kaya zetu. Watu wanapishana uwezo au aina ya shughuli wanazofanya. Kwa hiyo wanapokutana kama jumuiya ya waamini pamoja, inapunguza utengano unaokuwepo kwa vigezo vingine vya kijamii. Hawa wanakutana wote bila kujali umri wao au hali zao za maisha na kazi wanazofanya. Isipokuwa wanakutana wakiongozwa na neno la Mungu kwamba ni vyema na vizuri ndugu kukaa pamoja na kufanya mambo yote kwa pamoja.
Pia akiwa kama rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ameelezea jinsi zilizowavutia watu mbalimbali kujifunza kwa Kanisa Katoliki nchini.
Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo limekuwa ni tunda ambalo linawavutia wengi, hasa katika nchi zile ambazo zilipokea Ukristo siku nyingi, lakini hawakuweza kuwa na jumuiya ndogo ndogo. Wanajipa nafasi ya kuja kwenye nchi zetu za AMECEA kujifunza juu ya jumuiya ndogo ndogo. Tumepokea wageni mara kadhaa kutoka nchi za Ulaya na Amerika na kwingineko wakitaka kujifunza juu ya mifumo ya jumuiya ndogo ndogo. Zaidi tumepokea pia wageni kutoka madhehebu ya dini na dini nyingine wakijaribu kujifunza juu ya mifumo yetu ya jumuiya ndogo ndogo. Ugeni huo na jitihada hizo za kujifunza zinadhihirisha kwamba huu ni ubunifu mkubwa mzuri unaofaa kwa imani. Ni kweli.
Je, jumuiya hizi pia zina faida gani kwa Kanisa Katoliki nchini?
Kwa hiyo jumuiya ndogo ndogo imekuwa mpaka sasa imedhihirika kuwa ni shule ya awali ya malezi ya Kikristo. Kupitia maisha na mifumo ya jumuiya ndogo ndogo, waamini tangu wadogo wanaweza kujifunza katekesi, mafundisho ya kanisa, kwa sababu katika fursa ya jumuiya ndogo ndogo kuna kusali pamoja, kuna kutafakari neno la Mungu pamoja, kuna kupeana semina zinazohitajika kwa wakati katika jumuiya ndogo ndogo. Na hivi kwa kuwa wako jirani watu wale, inakuwa rahisi kukutana na wakaelewana katika lugha na ishara ambazo zinakubalika kirahisi kwao. Kwa hiyo ni shule ya dini, ni shule ya dini. Pia ni fursa kuwapata wanamtaa, wanajumuiya ile pamoja, ili kuwapa hamasa zingine zinazohusu maendeleo yao. Zaidi tunajua maisha ya kiroho si tu kufundishwa au kusali, pia kuna kusaidiana kusonga mbele. Jumuiya ndogo ndogo zimekuwa chachu muhimu kuwafanya wale waliokuwa walegevu katika kuishi maisha yao ya Kikristo kupata nguvu, kwa sababu badala ya kusubiri afuatiliwe au aulizwe na padri wake ambaye anakuwa mbali kutoka kwake, sasa ana mwenzake jirani anaweza kumuuliza pale ambapo huyu ameacha kusali au amekuwa mlegevu katika imani. Jumuiya ndogo ndogo imekuwa ni chombo muhimu cha kuwaamsha na kuwahamasisha wale ambao ni walegevu katika imani yao. Vile vile imesaidia katika jumuiya ndogo ndogo wale ambao walikuwa wanaweza kuishi maisha bila utaratibu, ikiwemo kufunga ndoa au kutobatiza watoto, basi wana taratibu zote zinafanyika kwa sababu jumuiya inakuwa ni chombo cha uhamasishaji katika mfumo huo. Zaidi, jumuiya ndogo ndogo imesaidia kuwapa huduma wanazostahili waamini. Kwa mfano, huduma ya kuhudumiwa kiroho na padre katika hali ya ugonjwa, huduma ya maziko anapofariki mwanajumuiya, wanajumuiya wenzake wanasaidia kuweka uhalali wa ile huduma na kuhamasisha huduma ile itolewe kwa wakati. Kwa hiyo jumuiya ndogo ndogo ina sifa nyingi, ina faida nyingi na zimedhihirika. Lakini zipo changamoto. Wapo watu ambao baada ya muda wanarudia tena kwenye ulegevu. Ulegevu sasa unajitokeza katika kuhudhuria mikutano ya jumuiya na shughuli za sala za jumuiya. Kwa hiyo ni wakati huu AMECEA inapokuja kwetu, tuhamasishane tena kuzishinda hizo changamoto. Ulegevu wa kuhudhuria mikutano. Mahali pengine ukienda wanasema wanaume ni wavivu kushiriki jumuiya ndogo ndogo. Wanasema jumuiya ndogo ndogo zimebaki za akina mama tu. Si hivyo kwa kila jumuiya, lakini kwa ujumla tuseme tu wale wote ambao hawajisikii kushiriki mikutano ile wajisukume kushiriki. Ina faida nyingi zaidi kuliko hasara inayoonekana.
Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ndilo jimbo lenye parokia nyingi zaidi, likiwa na parokia 138, huku pia kukiwa na jumuiya ndogo ndogo 6664. Je, ni vipi jimbo hili limefanikiwa katika jumuiya hizo na hali ikoje?
Katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, namshukuru Mungu kwamba jumuiya kwa sehemu kubwa ziko hai na imara. Na naposema kwa sehemu kubwa, nina maana kwamba hatupaswi kujivuna kwamba tumefika. Bado tunapaswa kuhakikisha kwamba jumuiya zetu kweli zina uhai.
Je, ni kipi kinasababisha jumuiya hizi kulegalega?
Kuna vitu ambavyo vinafanya jumuiya zikose uhai unaokidhi. Kwa mfano, mahali pengi ukienda kwenye jumuiya utakuta kwamba asilimia kubwa ya washiriki kwenye jumuiya ni kina mama na watoto. Wanaume huwa wanashiriki kwa uchache. Kuna sababu mbalimbali zinazoleta jambo hilo. Naweza nikataja chache. Kwanza, ni dhana potofu kwamba mambo ya jumuiya ni mambo ambayo hayamstahili mwanamume, ni shughuli ya wanawake na watoto. Wanaume wanajidhani kwamba wanayo jukumu la kwenda kujumuika na wanaume wengine, pengine kupata moja mbili na kushirikishana mawazo. Lakini kumbe sivyo. Kila jamii ina mafiga yake, kila familia ina mafiga yake, baba, mama na watoto. Kwenye jumba ambayo baba hahusiki au hawajibiki inavyotakiwa, unaweza ukakuta kwamba kuna mgogoro wa makuzi. Lazima baba atimize wajibu wake, mama atimize wajibu wake, na watoto watimize wajibu wao. Hilo ni kanisa la nyumbani. Na hili kanisa la nyumbani la baba, mama na watoto linapokutanika na kuunganika na makanisa mengine ya nyumbani, yaani familia nyingine, wanakamilishana, wanatajirishana, wanainjilishana, kila mmoja kwa namna alivyojaliwa na Mungu.
Pia Askofu Mkuu Ruwaichi anatoa uzoefu wake katika majimbo aliyopita kama askofu.
Ni kweli mimi nimefanya kazi sasa katika majimbo manne na natambua kwamba uhai wa jumuiya haufanani katika majimbo yote. Kuna majimbo ambapo jumuiya zimekita mizizi, zimeimarika na zimekuwa ni nguvu yenye kuinjilisha. Kuna majimbo ambapo jumuiya bado zinahitaji kufanyiwa kazi, kuhuishwa na kuwezeshwa kuwa chombo kinachoeneza Injili, chombo kinachowawezesha Wakristo kushikamana na chombo kinachowawezesha Wakristo kutoa ushuhuda wa imani yao.
Bado makala haya pia yaliangazia majimbo mengine, ambapo katika jimbo Katoliki Bukoba, Mhashamu Methodius Kilaini ambaye ni askofu msaidizi wa jimbo hilo anafafanua zaidi kuhusu hali ya jumuiya ndogo ndogo, ikiwa tayari mpaka sasa zimefikia takriban 2400, huku akielezea jinsi gani wazo la jumuiya ndogo ndogo liliwashangaza maaskofu tofauti na jinsi walivyotarajia wakati wa uanzishwaji wake.
Wazo lililoanzisha jumuiya ndogo ndogo limekwenda mbali kuliko hata jumuiya ndogo ndogo yenyewe, kuliko hata wazo la mwanzo. Kwa sababu wazo la mwanzo lilikuwa ni kukutana nini nini, lakini sasa hivi jumuiya ndogo ndogo ndio imekuwa kitovu cha Ukristo, ambacho katika ukisoma wazo ya mwanzoni pale haikuwa hivyo. Walikuwa wanadhania wanaanza kitu, lakini hawakutegemea kitakuwa na ukubwa wa namna hiyo. Ila baada ya kuwa na ukubwa wa namna hiyo, bila shaka sasa hivi tuna vitu vingi sana ambavyo baada ya maangamuzi ya kuanzia mwaka 1976 tulipoanza jumuiya ndogo ndogo, ilipitishwa mwaka 75 pale AMECEA, na 76 ikaja kapitishwa hapa Tanzania, na tukaanza semina mbalimbali, na mpaka leo mawazo yamepanuka hivyo, tuna mambo mengi sana ya kuweza kuboresha pale, lakini wazo lililokuwepo limekwenda zaidi kuliko hata walivyokuwa nalo. Walikuwa wanafikiria vitu, lakini hawakutegemea kwamba Ukristo wote utajibanza kwenye jumuiya ndogo ndogo. Sasa hivi bila jumuiya ndogo ndogo maisha hayaendi. Ndio tunasema kwetu kule, bila jumuiya ndogo ndogo maisha hayaendi.
Mjubilei wa miaka 25 ya uaskofu Mhashamu Severin Niwemugizi wa jimbo Katoliki Rulenge Ngara, jimbo lenye jumla ya parokia 29 na jumuiya ndogondogo 1698, anatuelezea jinsi jimbo lililofanikiwa kutekeleza azimio hilo la mkutano wa AMECEA likiwa ni moja ya majimbo ya awali kabisa kutekeleza wazo hilo lililoanzishwa mwaka 1976 na kuasisiwa zaidi katika mkutano wa 14 wa AMECEA uliofanyika nchini mwaka 2002, huku Askofu Niwemugizi akiwa ndiye rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wakati huo TEC.
Askofu mtangulizi wangu Christopher Moleka, kwa kweli huwezi ukamtaja bila kuzungumza jumuiya ndogo ndogo, maanake yeye ndiye alikuwa kama champion kabisa. Wakati wazo linazungumzwa na AMECEA na kupitisha uamuzi pale mwaka 76, basi yeye tayari ameshaanza Fukuto kule kutayarisha watu na nini na nini. Kwa hiyo kweli kabisa jumuiya za Kikristo, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo jimbo la Rulenge wakati ule ndio unaweza kusema mahali pa kuanzia, na watu kama wanafanya tafiti na nini, hasa wa Tanzania hapa, mara nyingi walikuwa wanakuja kuangalia kule nini kinachoendelea. Niseme jumuiya ndogo ndogo katika jimbo letu sasa Rulenge Ngara zimeweka msingi mzuri wa imara kabisa, na bado tunaendelea, na kwa kweli ukitafuta muundo wa jumuiya ndogo ndogo, sisi pale jimbo la Rulenge Ngara muundo wetu inawezekana tofauti kidogo na muundo wa jumuiya ndogo ndogo katika majimbo mengine, kwa sababu bado tunafuata ule muundo ambao aliweka hayati Christopher Moleka, askofu mtangulizi wangu. Na niseme bado jumuiya ndogo ndogo zinastawi, zinaendelea, na kwa kweli ni kwa sababu hiyo pia ninakumbuka wakati fulani Askofu Bagonza wa jimbo la Kiluteri la KKKT Karagwe kule, wakati fulani walifanya sinodi yao na walipasa kuniomba, aliniomba nikazungumza juu ya jumuiya ndogo ndogo, kwa sababu uliona kwamba aisee, huu mtindo ulikuwa unaleta hamasa kubwa sana katika maisha ya Ukristo, na wakaona labda wajifunze hilo kutoka kwetu. Na hivi nikaenda nikazungumza juu ya jumuiya ndogo ndogo, na kwa kweli baada ya kuzungumza nao, na wao wameanza jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kanisa la Kiluteri kule Karagwe. Kwa hiyo ninasema kwetu jumuiya ndogo ndogo zimekuwa na hamasa kubwa, na kwa hilo kwa kweli tunamshukuru sana hayati Askofu Christopher Moleka kwa kuanzisha mfumo huo na kutulea. Kwa kweli watu bado wanamkumbuka. Ukizungumza jumuiya ndogo ndogo rejea ni Askofu Christopher Moleka.
Kurugenzi ya uchungaji ya Baraza Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, ambao wana jukumu la kusimamia masuala yote ya kichungaji ikiwemo suala la jumuiya ndogo ndogo. Je, hawa wakiwa kama wasimamizi wakuu wanazungumziaje kuhusu ukuaji wa jumuiya hizi katika kanisa?
Mojawapo ya tunda la AMECEA ni jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ambazo kwa kweli umekuwa ni mjadala katika mikutano ya AMECEA. Lakini mkutano ambao ulikuja kupelekea mpaka jumuiya ndogo ndogo zikaanzishwa zaidi ulikuwa ni ule wa mwaka 1973 kule Kenya, ambako walisisitiza kwamba kanisa liendeshwe katika mtindo wa jumuiya ndogo ndogo, kwamba watu waweze kufikika kirahisi na kitakachosaidia ni hizo jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo mnamo mwaka 1976 nchi nyingi za AMECEA ziliweza kuanzisha utaratibu wa jumuiya ndogo ndogo. Ndio maana na sisi kama Tanzania sasa hivi tayari tumeanza mkakati wa uimarishaji na ukuzaji wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo nchini Tanzania katika kuelekea jubilei ya miaka 50 na baadaye, na tayari tumeshatoa na hivi vitini ambavyo tunazunguka navyo tunapokuwa tunatoa semina katika kanda tulizoziunda ili tuweze kupiaisha na kuimarisha jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kusema ukweli, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo nchini Tanzania, na hapa nikiongea kama mkurugenzi wa uchungaji katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tunaona kwamba zimesaidia. Zimesaidia kwanza kwa sababu katika zile mahitaji au tunaita requirements za kuanzisha jumuiya ndogo ndogo au miongozo ya kuanzisha jumuiya ndogo ndogo, ni kwamba kitu kimojawapo ambacho tunajaribu kuwekea mkazo ni suala zima la ukaribu wa kijiografia, unaitwa geographical proximity. Sasa ule ukaribu wa kijiografia unasaidia sana kwamba tuweze, yani watu kwanza waweze kufahamiana, kwamba wanafahamiana, wanajuana, Alafu vile vile na viongozi wanaokuwa wale viongozi wa jumuiya ndogo ndogo waweze kuwafuatilia watu wao kwa ukaribu zaidi. Kusema ukweli, ndugu msikilizaji, tunapoelekea miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo hapo mwaka 2026, tunaweza tukasema kwamba jumuiya ndogo ndogo zimekuwa za mafanikio. Kwanza kama nilivyosema kwamba kumjenga muumini kiroho, lakini vile vile na kumjenga kimwili. Lakini hilo hatuwezi kusema kwamba labda tumefanikiwa 100%. Bado kuna changamoto kidogo ambazo zipo ndani ya jumuiya, na hizo ndizo ambazo sasa hivi tunajaribu kupambana nazo. Jumuiya nyingine kwa kweli, pamoja na kwamba lilikuwa ni pendekezo la AMECEA kwamba tusiwe na jumuiya kubwa mno, lakini unakuta mpaka sasa hivi kuna baadhi ya jumuiya ambazo bado ni kubwa sana na kiuendeshaji zinakuwa hazizai matunda bora. Alafu wakati mwingine basi unakuta labda katika masuala ya kiutawala, basi watu wengine kidogo tunajisahau, tunaendesha jumuiya labda katika mtindo labda wa kisiasa, tunakuwepo na ushabiki kama wa kisiasa, tunasahau kwamba hivi ni vyombo vya uinjilishaji, hivi ni vyombo vya kidini. Kwa hiyo changamoto za namna hiyo ni lazima kuondokana nazo. Changamoto nyingine ambayo tunaiona ni pale ambapo wakati mwingine jumuiya zimetumika zaidi katika swala zima la kuweka mkazo katika michango. Pamoja na kwamba michango hatuwezi kuiepa. Michango ndani ya kanisa ni lazima, kwa sababu hili ni kanisa mahalia ambalo sasa hivi ni lazima lijiendeshe. Lakini sasa watu wengine unakuta watu wanalalamika kwamba michango imekuwa zaidi. Tunapoenda kwenye mikutano ya jumuiya tuongelee kingine, tunaongelea michango. Kwa hiyo na hiyo ni changamoto ambayo kwa kweli tunajaribu kuona ni kwa namna gani tutaiweka sawa na tutakabiliana nayo. Na ndio maana kwa mfano ukichukua kitabu hiki ambacho tumekiandaa kwenye sehemu za kwenye sura ya 8, kwa kweli pale tumekuwekea utaratibu mzuri sana, utaratibu wa ibada ya jumuiya ndogo ndogo na mikutano. Tuna mtiririko mzima wa jumuiya ndogo ndogo unavyoenda, kwamba labda siku ya kwanza tuwe na sala, siku nyingine tuwe na mazungumzano, alafu na siku zingine ndio labda tunaweza tukaongelea masuala mazima ya, kwa mfano kama hapa tuna mtiririko kwa mfano wa jumuiya unavyoweza ukaenda, kusudi isije ikaonekana kwamba kila siku tunaongelea kitu kimoja ambacho labda mtu anafika pale watu hawana ajenda maalum, na unakuta kwamba kwa sababu michango haikatiki kila mara wanaongelea michango tu.
Waamini ndiyo nguzo kuu ya jumuiya hizi. Hawa hutenga muda wao kwa ajili ya kusali na kushirikishana makuu ya Mungu katika jumuiya hizi. Je, nao wanazungumziaje jumuiya hizo za Kikatoliki?
Tumsifu Yesu Kristu. Mimi naitwa Norasco Conrad Tereba. Nasali Jumuiya Mtakatifu Paulo, kigango cha Mtakatifu Cecilia, parokia ya Mtakatifu Yosefu Aramano Kibada. Kwa upande wangu mimi, jumuiya ndogo ndogo zina faida nyingi. Jumuiya ndogo ndogo kwanza zinatukutanisha pamoja waumini wa Katoliki na kutafakari neno la Mungu. Lakini mbili, inatupa nafasi ya kukaa pamoja na kufundishana kuhusu mafundisho ya Kanisa Katoliki. Na tatu, linatupatia nafasi ya kutubu dhambi zetu na kutupatanisha kama waumini wa Katoliki. Lakini kupitia jumuiya ndogo ndogo pia tunapata kujuliana hali kama waumini wa Katoliki. Tunapata pia kusaidiana matatizo, kushirikishana furaha, lakini mwisho inatusaidia pia kuwa tunatembeleana, kwa sababu tuna shughuli nyingi sana za kimaisha na hatupati nafasi ya kutembeleana. Tunapokuwa tumesali kwa muumini mmoja mmoja, inatupa nafasi kumtembelea na kujua hali zake. Lakini mwisho inatukusanya pamoja na kutufanya wamoja na kutufanya pia kufanya utume kwa majirani zetu ambao sio wanajumuiya wenzetu, lakini ni majirani wema. Tunafanya utume kupitia jumuiya ndogo ndogo kwa kusaidia matatizo mbalimbali yanapokuwepo kwenye jamii.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Elizabeth Yona Mwakasasa, ni mwanajumuiya wa Jumuiya ya Mtakatifu Stefano, parokia ya Bikira Maria Mama wa Mungu, Vijibweni, Kigamboni. Faida za kusali jumuiya ni pamoja na kuwa karibu pamoja na wanajumuiya, kwa kuwa pamoja katika sala na kushirikishana katika shughuli mbalimbali za kijamii ambazo zinatufanya kuwa pamoja na kuleta ustawi katika mazingira tunayoishi. Mfano, tunaposali pamoja kama wanajumuiya, tunaweza kufahamiana kwa ukaribu zaidi na kuweza kujua changamoto ambazo tunazo na kuweza kushirikishana na kusaidiana kama wanajumuiya, lakini vile vile kama wanajamii. Vile vile tunaposali jumuiya kwa pamoja, faida ambayo tunaipata hasa ni katika kushirikishana katika sala mbalimbali katika kufikia ufalme wa Mungu. Mwisho, tunaposali jumuiya, tujitahidi kulitegemeza kanisa katika michango mbalimbali ili tuweze kulifanikisha kukamilisha shughuli zake na kufikia ufalme wa Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Kasimir Daudi Mpenda, naishi Mbagala, nasali jumuiya ya Mtakatifu Rita hapo Mbagala Charambe. Faida ninayopata mimi kwa jumuiya ndogo ndogo ni kushirikishana neno la Mungu, kuijua Biblia, kutubu dhambi. Tunapitia jumuiya kujisahisha kimaisha, kujuana kifamili, tunajuana hali za maradhi, kama kuna maradhi tunaambizana katika jumuiya, kama kuna matatizo ya msiba tunashirikishana, kama kuna sherehe tunacheza pamoja. Mambo ndo kama hivyo, tunashiriki pamoja kila shughuli. Kwa hiyo jumuiya inatupatanisha watu wengi kuwa wamoja. Faida kubwa sana ya jumuiya ni kuwa wamoja watu, halaiki ya watu mnakuwa pamoja mara kwa mara, mnashirikishana, mnasali nyumba hii, mara Jumamosi mnasali jumuiya hapa, Jumamosi nyingine mnasali nyumba nyingine, mnafuata familia kuzielimisha neno la Mungu.
Ninaitwa Anna Francis, natokea jumuiya ya Martin wa Porres, Tabata Kimanga, katika parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Jumuiya ndogo ndogo zina faida nyingi hasa kwa Mkristo Mkatoliki. Faida mojawapo kama Mkristo, jumuiya ndogo ndogo inasaidia kwa kiasi kikubwa kuinua imani za watu, imani za Wakristo. Pale ambapo wanajumuiya wanakutana na kutafakari neno la Mungu, sababu katika maisha ya kawaida ya kila siku tumekuwa na majukumu mengi ya hapa na pale. Kwa hiyo kukaa pamoja Jumamosi na kutafakari neno la Mungu inasaidia sana kuinua imani za watu. Hiyo ni mojawapo. Lakini jumuiya ndogo ndogo pia imekuwa na mchango mkubwa pale ambapo unakuta mwanajumuiya anapotembelewa na wanajumuiya mwenzie, unakuta labda ana changamoto za magonjwa, changamoto za kiuchumi, kwa kukaa naye na kuzungumza naye inamsaidia mwanajumuiya kuanza upya, kuanza kusimama upya. Kama ni kuna sehemu alianguka, anajua ni wapi nimeteleza, anasimama na kupambana. Kama ni uchumi, anaanza kutafuta biashara, kama ni ndogo ndogo, anaamsha uchumi wa familia. Lakini pia jumuiya ndogo ndogo inasaidia hasa kwa wakina baba, kwa sababu nakuta muda mwingi wa baba amekuwa nyuma katika masuala ya kusali. Lakini kwa kupitia jumuiya pale wanapotembea nyumba kwa nyumba, inamwamsha baba wa nyumba ile, baba wa familia ile, kuungana na wanajumuiya wenzie katika kusali. Kama baba ni nguzo ya nyumba, ni kichwa cha familia, yeye anakuwa mstari wa mbele pia kusimama na kusali na wanajumuiya wenzie.
Ikiwa familia ni kanisa dogo la nyumbani, basi jumuiya ni kanisa ndani ya kanisa linalosaliwa nyumbani. Tuungane wote kushirikiana na mababa askofu katika mkutano huu wa AMECEA, tukiwa na kumbukumbu ya mkutano huu kutuletea tunda jema la jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ambazo zimekuwa nguzo ya Ukatoliki wetu. Karibu AMECEA 2022. Tumsifu Yesu Kristo.